Wakiwa tayari wana wiki mbili Ismailia Misri, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeweka wazi hapo kesho kitashuka dimbani kunako mchezo wa kirafiki mishale ya saa 11:30 jioni kucheza mchezo wa kwanza wa kirafiki dhidi ya El Canary Egypt toka waweze kutua kunako viunga hivyo vya Misri ambako ni wiki mbili sasa hivi toka wekundu wa Msimbazi Simba watue Misri kunako maandalizi ya msimu unaokuja. Tunazungumzia pre-season ya kujiweka vyema kabisa kuelekea msimu unaokuja. Hivyo baada ya kukaa wiki mbili, kocha ameona ni muda mwafaka sasa wa kucheza mechi ya kwanza ya kirafiki zaidi kuendelea kuhusiana na mambo ambavyo yanavyokwenda, kuendelea kutazama namna ambavyo amekifundisha kikosi ndani ya wiki mbili na vitu ambavyo amekwisha kuviweka katika wachezaji. Combination tunazungumzia kwa sababu ni kocha mpya pamoja na wachezaji wengi wakiwa ni wapya kunako hiko kikosi. Hivyo mambo yakazungumzwa, kitu gani kilivyo na kikosi chake kimemwelewa kwa kiasi gani, lakini zaidi ubora wa kikosi unaendeleaje kwa upande wake, ili ajue ni wapi pa kuongeza na wapi pa kurekebisha ili mambo yaweze kwenda sawa kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Mambo ndivyo yalivyo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na Ahmed Ally ameweka wazi kwamba kocha anahitaji kufanya hivyo kwa malengo makubwa kabisa ya kuendelea kukitazama, kutathmini kikosi chake, mwendelezo wake tangu wiki mbili za mazoezi walioanza kuyafanya, mambo mbalimbali ambayo wameyafanya, kitu gani wameweza kukivuna. Mechi wanaenda kuipiga mishale hiyo ni timu ambayo inazungumzwa, ni timu ambayo inashiriki ligi daraja la pili huko Misri, na mambo ndivyo ambavyo yalivyo kwa upande wa Simba. Kulikuwa kuna fununu mbalimbali na maneno yakizungumzwa kuhusiana na watu wakidai wekundu wa Msimbazi Simba kuna mechi wa michezo na wameweza kufungwa magoli kwa namna ambavyo kila mmoja alikuwa anatazama hivyo, lakini Ahmed Ally aliweka wazi hakuna mechi ambayo ya kirafiki waliweza kuicheza. Hivyo hii ndo mechi ya kwanza inaenda kuchezwa na wekundu wa Msimbazi Simba ya kirafiki wakiwa uko pre-season Ismailia Misri. Lakini kubwa zaidi, maswali mengi yanaulizwa, yote ni kutokana na mkandaji Kibu Dennis bado hajajiunga na kikosi au hajajiunga kwenye kambi ya pre-season na wenzake toka msimu wa pre-season uweze kuanza wiki mbili sasa hivi. Mambo yakoje kwa upande wake? Ahmed Ally ameweka wazi ni kweli bado Kibu Dennis hadi sasa hivi hajajiunga na kikosi cha Msimbazi, hivyo atazungumza na mwajili wake kuona ni nini hasa au sababu gani zinazosababisha Kibu Dennis mpaka sasa hivi hajajiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wake, ikiwa tunajua tayari alikwisha kusaini mkataba mpya wakiendelea kusalia kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo ndio hivyo yapo kwa upande wa Simba. Tunasubiri kuona mechi ya kesho ya kirafiki itaenda kuonesha utofauti gani wa Simba ya msimu uliopita na Simba hii ambayo inakuja msimu huu unaokuja 2024 2025. Asante kwa kuichagua Mtanange TV. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.